Kwa sasa kocha wachezaji pia wamekuwa wakitaja majina haya, majina ya Feisal Salum pamoja na huyu Elie Mpanzu. E bana, sasa kama unafahamu, mashabiki wa Simba wanasubiria kwa hamu dili la kiungo mshambuliaji wa Azam huyu ambaye ni Feitoto, Feisal Salum Abdalla ambaye pia ni miongoni mwa wachezaji wanaocheza na pia ni mmoja kati ya washambuliaji hatari wanaolitumikia taifa la Tanzania, yani Taifa Stars. Dili lake la kujiunga na Feitoto bana lipo mbioni kukamilika kutokana na namna ambavyo mambo yako fresh na dirisha dogo ni uhakika Feisal Salum atajiunga na wekundu wa Msimbazi. Kumbuka Feisal Salum hayupo tayari kusaini mkataba mpya na mabosi wake wa sasa wa Azam. Waliweza kumuita mara nyingi kuweza kumwambia aweze kuongeza mkataba. Alichoambia ni kwamba wasiwe na haraka na yeye, kwa sababu baada ya tetesi za uongozi wa management nzima ya Azam FC, baada ya kugundua kwamba Feisal Salum bado kuna kitu kinaendelea chini chini kujiunga na wekundu wa Msimbazi, mabosi wakajaribu kufanya harakati waweze kuhakikisha mwamba anaongeza mkataba, lakini Feisal Salum aliweza kugoma huku akiwaambia wasikilizie kwanza, wasikilizie kwanza, hii ngoma bado ya moto, bado haijapoa, wasubirie kabisa. Kwanza Feisal Salum amebakiza mkataba wa mwaka mmoja na nusu pale katika klabu yake ya sasa, ambapo mabosi wake walikuwa tayari baada ya kugundua kwamba kuna mambo ambayo hayaendelea, yani ya chini chini hapo sawa, waliweza kuona ni vyema sasa, kutokana na namna ambavyo wamekataa kuongeza mkataba, waliona ni vyema waweze kumruhusu, ambapo kwa sasa wanasubiria klabu ya Simba waweze kufika. Na nyepesi nyepesi ni kuwa mchezaji yupo tayari, ameshakwisha fanya mawasiliano na viongozi wa Simba na kukubaliana na masuala kadhaa, huku viongozi wa Simba wakisubiri muda ufike ili waweze kumalizana na uongozi wa Azam, ambapo mchoro mzima ulivyosetiwa ni kwamba inabidi Feisal Salum aweze kwenda nje, halafu then asajiliwe ndani ya klabu ya Simba kutokana na kipingamizi cha mkataba alichonacho. Huku pia Simba wamegonga hodi tena kwa winga mkongomani Elie Mpanzu. Winga huyu aliyekuwa akichezea AS Vita kabla ya kutimkia Ubelgiji aliwahi kuhitajika na Simba, lakini aliamua kuwakacha kweupe akitoa sababu za kufanya hivyo ikiwamo issue ya familia, lakini mabosi wa Simba wameamua kumrudia tena huko huko Ulaya bana. Wameamua kumrudia huko huko pia baada ya kuonekana sasa Elie Mpanzu imeshindikana, basi aliweza kurejea na katika timu yake AS Vita ambapo tayari yupo pale uongozini, na kutokana na namna hiyo wamefanya mchakato wa kuweza kuendelea kumtafutia timu, lakini imeweza kushindikana. Taarifa za ndani kutoka ndani ya klabu ya Simba zinaeleza kuwa hatua za kumrudia Elie Mpanzu imetokana na baada ya kugundua kuwa kuna mahala panavuja, na sasa eneo la winga na hatua ya Simba kumrudia Mpanzu, wanaona bado kikosi chao hakina nguvu kwa winga ya kushoto, wakati ukijaribu kucheki mwenye asili ya winga ya kushoto ni Joshua Mutale, huku ukiwa na wachezaji wengine kama Kibu Denis, Ladack Chasambi, Edwin Balua ambaye pia kuna wakati ukijaribu kumcheki Edwin Balua anachezesha upande wa huo huo wa kushoto. Habari hizi bana ni jaribu kuzitazama, ni zitatimia hivi karibuni, ambapo mambo yatakuwa vizuri, tutawaona wachezaji hawa wawili ambao kwa mjibu wa kocha Fadlu Davids yeye aliona ni vyema pia hawa wachezaji kwa sababu ni hatari waweze kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wapo vizuri kabisa. Mambo yapo hivyo. Basi na ziada, tukutane muda na saa mwingine. Basi asante kwa kuweza kuwa na mimi, sina la ziada.